Uweze kuwasalimia ili tuende na lengo kwa muda.
CCM oye! Bukombe oye! Balala na bamaliza Limola Katulala bale bayayo Mulimpola abahamwengayo bahamwiwe muli wakavubu akadoga hene mulatola Ewana haki ya Mungu nanje ndakubiri. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, kamati ya siasa ya mkoa wa Geita, waheshimiwa sana wabunge wenzangu wateule kutoka majimbo mbalimbali ya mkoa wa Geita mliokuja hapa leo, kiongozwa na kaka yetu Dr. Medard Kalemani, kaka yangu Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, ndogo wetu Mheshimiwa Maganga, waheshimiwa wabunge wa viti maalum na ndugu zangu wana Bukombe. Ndugu zangu wana Bukombe, mengi yamesemwa sana na walionitangulia kusimama hapa. Wameeleza kwa ufundi ambao mimi siwezi kuzungumza kwa namna hiyo. Wameeleza matumaini tulionayo kwa miaka 5 ijayo, tena kwa lugha fasaha. Wengi ya wale waliotangulia kusema akiwemo mwenyekiti wetu wamenipita mbali uwezo wa kujieleza mbele yenu. Lakini nina ujasiri mmoja. Katika wagombea wote tuliogombea ubunge kwa jimbo hili, mimi ndio pekee niliyofanya kazi na nyie kwa miaka 5. Na kwa hiyo kwa kuwa nimefanya kazi na nyie kwa miaka 5, ninyi mnanifahamu vizuri kuliko ninavyojifahamu mimi. Kama ni kazi nimejifunza kutoka kwenu. Kama kuna jambo lolote zuri lililotokea Bukombe tumefanya pamoja mimi na nyinyi. Hakuna hata moja ninaweza nikasimama mbele yenu nikajigamba na kusema nimelifanya peke yangu. Hapana, tumelifanya mimi pamoja na ninyi wana Bukombe. Leo imefika tena zamu nyingine ya miaka 5 ya kuja kwenu kuwaombeni ridhaa ya kuchaguliwa ili tukafanye kazi tena kwa miaka mingine 5 kwa mujibu wa katiba. Nimekuja mimi, nimekuja na madiwani wenzangu 17 kutoka kata zote zilizoko wilaya ya Bukombe. Tumekuja na madiwani wa viti maalum kwa ajili ya kuja kuwaombeni kura zenu. Sasa kwa sababu ukisimama hapa ukaona watu wengi namna hii, unaweza ukajikuta umesahau ya kusema. Mimi ninaogopa nisije nikasahau jambo muhimu lililoleta hapa, na lenyewe ni moja tu. Ninaomba kura zenu niendelee kufanya kazi. Nimekuja kwenu tena kuwaombeni tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli aendelee kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa wananchi wote wa Bukombe mkiwakilishwa na wenyeji wetu wa kata ya Uyovu, kwa unyenyekevu mkubwa ninawaombeni tumchague mdogo wetu Kurusanga Inyasi awe diwani wa kata yenu ya Uyovu. Na hapa ninazungumza nikiwa na uzoefu. Nimefanya kazi nikiwa na diwani wa chama kingine. Ninajua ugumu wa kufanya kazi na diwani msiyezungumza lugha moja. Ukimpigia simu unamwambia kuna jambo tufanye, kesho tuna mkutano, kesho haji kwenye mkutano. Tena hata wananchi hawawezi hata kualikwa. Nimeona mateso ya kuwa na diwani wa upinzani kwa miaka 5. Ikiwa kweli mnataka kunichagua, msilipe mzigo wa kulipa diwani wa chama kingine. Ni mzigo mkubwa mno ndugu zangu, ninaomba mnitue mzigo huo. Na namna pekee ya kulitua mzigo huo ni kumchagua Inyasi Kurusanga kuwa diwani wa kata hii. Wilaya yetu ya Bukombe, Mheshimiwa Rais ametufanyia kazi kubwa kwenye kutekeleza ilani. Wengi wameeleza hapa. Mheshimiwa Kalemani ameeleza changamoto ya umeme kwenye maeneo mbalimbali. Niliwahi kuambia changamoto tulizonazo zitaondoka moja moja. Zipo ambazo tumeshazimaliza. Bukombe haikuwa hivi, labda kwa mtu ambaye hajawahi kuja Bukombe mwaka 2015 kurudi nyuma. Hatukuwa hivi. Kilele cha kwanza Mheshimiwa Rais alichotufanyia, hata lami ya kutoka Uyovu kwenda Bwanga kwenda Geita haikuwepo miaka 5 iliyopita. Leo ipo, kielelezo kingine kwamba Dr. Magufuli anatupenda. Hata shule tulizokuwa nazo Tulizokuwa nazo, vituo tulivyokuwa navyo vilikuwa duni. Kituo chetu cha afya cha Uyovu kiko hapa, ninyi ni mashahidi. Kilikuwa na hali mbaya sana miaka 5 iliyopita. Mzee huyu ametuletea mamilioni ya fedha, milioni 500 zimemwagwa pale. Leo ukienda pale utafikiri uko kwenye hospitali ya wilaya, na watu wanatibiwa hapa kutoka Bukombe, wanatibiwa hapa kutoka Chato kwa Kalemani, wanatoka Biharamulo wanatibiwa hapa, mpaka Wakakonko wakifika hapa wanasema Makwei Makawazi, wanatibiwa hapa kwenye kituo chetu cha afya, kwa sababu Mheshimiwa Magufuli ametufanyia kazi kubwa. Achilia mbali miradi ya maji, miradi ya maji mikubwa imekuja, na kwa mara ya kwanza tumepata fedha za maji zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya wilaya yetu. Leo ukienda Ushirombo maji yanasambazwa, hapa Uyovu maji yanasambazwa, visima vinachimbwa kwa ajili ya kuwapatia wananchi maji ya uhakika, barabara zinajengwa, masoko yanajengwa, wananchi wa Bukombe wamechangamka kuimarisha uchumi wao. Maeneo mengine ambayo walikuwa wanafukuzwa kwenye uchimbaji madini kwa sababu kuna mzungu amekaa hapo, ukienda Kerezia Watanzania wa Bukombe mlikuwa mnaangalia dhahabu, ukienda Ikuzi dhahabu zilikuwa zinaangaliwa. Rais Magufuli ametufanyia. Leo wananchi wa Bukombe wanashughulika na uchimbaji madini kwenye maeneo yetu. Mimi niwaombe, hatuji kuomba kura kwa sababu saa ya kuomba kura imefika. Hapana, tunakuja kuomba kura kwa sababu tunazo sababu za kuomba kura, kwa sababu rekodi ya kazi aliyoifanya Mheshimiwa Rais ni kubwa mno. Tumetoka mbali, mkoa huu, mkoa mzima wa Geita, sisi ndio tulikuwa wa mwisho. Mwaka 2015 zahanati za serikali zilikuwa mbili peke yake wilaya nzima ya Bukombe. Zahanati zilikuwa mbili, vituo vya afya vilikuwa viwili peke yake wilaya nzima ya Bukombe. Tena vituo vyenyewe vya zamani, kituo cha kwanza cha Uyovu cha mwaka 69 na kituo kingine cha Ushirombo cha mwaka 96. Wakati ule tukiwa wilaya moja na Kahama, hatukuwa na kituo kingine kipya cha kwetu. Leo vijiji vyote, maeneo yote kwenye wilaya yetu tunajenga zahanati, tunajenga vituo vya afya kwa ajili ya kuwapatia watoto wetu huduma na wakina mama wajifungulie mahali pazuri. Nikizungumza umeme, mwaka 2015 wilaya yetu ilikuwa haijawahi kuingia kwenye mpango wa REA. Mradi tuliokuwa nao mwaka 2015 ni mradi mdogo wa Electricity 5 ambao ulikuwa wa vijiji 7 peke yake. Mheshimiwa Waziri wa Nishati amezungumza hapa, amewaambia rekodi hiyo inasimama. Tumetoka kwenye vijiji 7 mwaka 2015, leo tuna vijiji 70 ambavyo tumevigeuza, vingine vilikuwa vitongoji, vile vijiji tumekwisha kupata umeme. Kazi tulionayo ni kusambaza umeme kwenye maeneo ambayo hatujayafikia, na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, mmemwona amezungumza, tutasambaza umeme huu. Niwaombe ndugu zangu wana Bukombe, ndugu zangu wana Buyovu, kipindi cha siku 60 za kampeni kitakuwa kipindi cha maneno mengi. Kuna watu watakuja kwenu watazungumza ajenda za maendeleo, na kuna watu watakuja kuzungumza watu. Sisi wana Bukombe tusizungumze watu. Watakuja watu badala ya kuambieni tufanyeje kuleta maendeleo, watawaambieni kunjeni ngumi na mzungushe, watawaambia nuneni, na waambieni wasikilizeni, waachieni. Jibu muwape tarehe 28 mwezi wa 10 wakati mtakapokwenda kupiga kura. Mimi nimesimama hapa kuhakikishieni mambo yote tulionayo tunakwenda kuyakamilisha. Watu wa Ibamba, tulikuwa na shule ambayo watoto utafikiri ilikuwa mkutano wa hadhara. Baada ya elimu hiyo kuletwa nchini, Ibamba pale watoto wa darasa la kwanza walioandikishwa walikuwa 1250, walikosa madarasa. Tukaenda tukaomba serikalini, tukaletewa fedha, tukajenga madarasa, lakini yale madarasa hayakutosha. Tumekuja na formula mpya maeneo ambayo hayakuwa na shule, sasa tufungue shule. Iyobarika tunafungua shule, Azimio tunafungua shule, ukienda pale Masambi tunafungua shule, ili watoto wetu waache kuvuka barabara na kugongwa magari, wapate huduma za elimu huko huko nyumbani. Tunayo sababu ya kuomba kura kwenu, na sababu hiyo ni maendeleo. Niwaombe wananchi wa Bukombe kwa unyenyekevu mkubwa, kila mmoja akawe balozi kwa mwenzake, tukaombe kura kwa Watanzania wenzetu wa Bukombe, tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli awe rais wetu. Mnichague mimi kijana wenu, muendelee kunifundisha. Nilikuja hapa mambo mengi siyajui, mmenifundisha nyinyi. Nimejifunza mengi kwenu, lakini muhimu zaidi heshima mlionipa, Nilimwomba Mungu isinigeuze nikaenda kimoja. Alikuwa anazungumza hapa Mrisho Mpoto, nadhani alikuwa anazungumza mbunge mwingine. Mimi haijawahi kupita mwezi sijaja jimboni. Hawa watu tunaona na kila siku. Nikiangalia hapa najua huyu hapa ni Masawiga, namfahamu, tunazungumza naye. Huyu hapa anaitwa Mrongo, yuko hapa, tunafahamiana. Kwa hiyo mimi ni sehemu ya jamii yenu, na mimi niwaombe twende tukatafute kura, na kila mmoja atunze shahada yake ya kupigia kura. CCM oye! Hata kama tutazungumza tutamchagua Rais Magufuli, kama shahada ya kupigia kura hatuna, hayo maneno tulijifurahisha. Ili Rais Magufuli, Doto Biteko na Kurusanga wachaguliwe kwenye uchaguzi wa mwaka 2010 mwaka 2020, ni lazima ninyi nyote mwende kupiga kura. Niwaombe tarehe 28 itakapofika, twende wote tukapige kura. Na nataka nipime hapa nione ni nani amejiandikisha kupiga kura, nione mikono yenu. Kiawa mwiandikisha chawa. Abagoto tinta bagoto tena wewe mwiandikisha kono. Wangapi watamchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais? Wangapi watamchagua Kurusanga kuwa diwani wa kata ya Uyui? Nione mikono. Wangapi mtanichagua kuwa mbunge wenu wa jimbo la Bukombe? Na wewe wagosha mwaka nitosha. Yeah.